Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kitengo hichi ni kitengo ambacho kinatoa zile takwimu za makusanyo na makadirio ya kodi na kodi za aina tofauti tofauti, ambazo kimsingi hichi kitengo kina jukumu la kutoa taarifa na takwimu za bidhaa zinazoingia hapa nchini pamoja na kodi ambazo zinakusanywa kila mwaka. Kwa kweli tunao maofisa hawa, kimsingi wao wanakuja kujibu masuala mbalimbali ambayo yanaulizwa na watembeleaji katika banda hili kuhusiana na mambo ya sera za kodi pamoja na mambo ya budget pamoja na ishu za mipango ya makusanyo ya TRA.
Mimi naitwa Nasoro Siriwa, natokea idara ya sera na mipango. Labda naweza nikaelezea kwa ufupi tu nini ambacho kuwa kinafanyika katika idara yetu. Of course katika makusanyo na kufanya shughuli nzima ya makusanyo iende vizuri, lazima kuwe na sera na mipango. Bila kuwa na sera na mipango, swala zima la ukusanyaji linaweza kuwa gumu. Kwa hiyo katika idara yetu huwa tunafanya tafiti mbalimbali za kikodi ili kuboresha namna ya ukusanyaji, ikiwa ni pamoja na kupata maoni ya yale maeneo ambayo tunafanya makusanyo. Tutakapopata maoni hayo ndio tunayafanyia kazi katika maboresho. Tunafanya maboresho, vile vile tunatengeneza tunasema maoteo ya malengo kwa mwaka unaokuja. Yani hiyo ipo katika mipango, yani lazima mwanze kupanga kabisa kwamba tunatengeneza maoteo yetu ya kipindi kinachokuja na tunatengeneza mikakati ya namna gani ambavyo tunaweza kukusanya na vile vile kutoa ushauri yani kwa idara zingine husika, ikiwepo idara mojawapo ya elimu kwa walipa kodi, njia bora za kuboresha ukusanyaji wa kodi ikiwamo la ulipaji wa hiari, kwa sababu hicho ndio kitu kikubwa zaidi, yani kwamba unapoongeza ulipaji wa hiari, kodi itaongezeka. Masuala mengine ni kama ambavyo yametangulia kuelezwa hapo, tunaandaa takwimu mbalimbali, takwimu za makusanyo, kuna takwimu za biashara pamoja na nchi ambazo tunafanya nao, takwimu za makusanyo mbalimbali yani kwa kila idara. Pale ndio center ambayo mnaweza kupata hizi takwimu ambazo zingine mnaweza kuzipata hata katika website zetu.
Inatoka kuanzia 2013-14 hadi 2022-23 ambapo inaonekana kuna ukuaji wa makusanyo ya kodi ambayo tunakusanya. Hivi ni viwango in trillions. Ni hii inaonekana kwamba TRA tuko vizuri katika kufikia yale malengo ya serikali ambayo ni kuhakikisha kwamba tunaipatia serikali fedha kwa ajili ya kutoa huduma bora za jamii. Na kuna wafanya biashara mbalimbali ambao wanaomba misamaha ya kodi, namna gani anaweza kupata misamaha ya kodi. Kuna wawekezaji mbalimbali nao pia namna gani wanaweza kupata misamaha ya kodi. Lakini pia tusisahau wafanyakazi ama watumishi wa umma pia wanapata misamaha ya kodi kwa wanapoingiza vyombo vya usafiri kwa ajili ya matumizi yao binafsi. Ni vyombo vya kawaida, sio yale magari makubwa ya biashara, ni haya magari ambayo huwa wanatumia kwa ajili ya kufikia kazini. Kwa kweli hii ni misamaha mbalimbali ambayo inatolewa na TRA, na iwapo mtu atakuwa na swala kuhusiana na hiyo misamaha ya kodi, basi tunawakaribisha katika kitengo chetu hichi hapa.
Mimi naitwa Umi Mmari, ni afisa mkuu forodha, kitengo cha uwezeshaji biashara, Trade Facilitation. Misamaha ya kodi iko ya aina nyingi. Kwa mfano watumishi wa umma wanaomba, kuna fomu za kujaza ziko kwenye mtandao wetu wa TRA. Mtu ana download form tu, ana print, anajaza, analeta. Ofisi yetu iko pale Trade Facilitation Station, floor ya kwanza, zinapokelewa pale, zinaprosesiwa. Muhimu tu kama dada alivyosema, tunazingatia ukubwa wa gari, CC haitakiwi kuzidi CC 3,000. Gari hazitakiwi za zamani sana. Juzi tumemsikia waziri amezungumza kuhusu swala la uchakavu miaka 5. Ina maana miaka 5 ukileta gari yako imezidi miaka 5 utapata hiyo uchakavu wa umri mrefu, utapigwa kodi kwenye uchakavu. Lakini pia tuna misamaha ya aina nyingi ambayo inagusa jamii moja kwa moja, wenzetu wenye uwezo kidogo, upungufu kwenye viungo vyao, wheelchairs, Matumizi ya vifaa vinavyoenda mahospitalini, mashuleni, kwenye NGO za wahitaji, mayatima, wagonjwa, vyote vinapata msamaha. Pia miradi mikubwa ya serikali, madaraja tunapita, ma airport, tunaona mabwawa ya kufua umeme, yote material yanayoingia kwenye ile miradi inapata misamaha ya kodi. Kwa hiyo tuko pamoja, tunasema Tanzania sehemu sahihi ya uwekezaji, TRA pamoja katika kusupport taifa letu. Karibuni sana.
TRA pia tunatoa huduma ya dirisha moja la huduma kwa mlipa kodi, na hizi ni huduma za kimitandao kiasi kwamba mfanya biashara anaweza akatumia hizi huduma iwapo atakuwa na uwezo wa kupata huduma ya internet, na ataingia ndani ya mfumo wa TRA na kufanya huduma mbalimbali ambazo anazihitaji katika kutekeleza ule wajibu wake chini ya sheria mbalimbali za kodi. Huu mfumo ambao tunautumia sasa hivi tunauita Taxpayer Portal. Hili ni dirisha moja kiasi kwamba huyu mfanya biashara ama mlipa kodi, zamani ilikuwa akija ende kitengo kimoja kimoja. Leo akitaka kusajiliwa tini basi atoke ende sehemu ya tini, kesho akitaka driving license ende sehemu ya driving license, kesho kutwa akitaka kutoa mizigo yake ende sehemu ya kutoa mizigo. Lakini sasa hivi tumeweka dirisha moja kiasi kwamba yule mfanya biashara ama mlipa kodi anaingia kwenye huu mfumo wa TRA hata akiwa nyumbani tu ametulia, anaingia na anaweza akafanya huduma mbalimbali ikiwemo kusajili namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa wafanyakazi ama kusajili biashara yake kwa kuingia ndani ya hizo application mbalimbali. Lakini pia huyu mfanya biashara ataweza kuwasilisha ritani zake mwenyewe online akiwa yuko nyumbani, lakini pia anaweza kuweza kugundua kwamba iwapo yeye ana mzigo wa transit umetoka Dar es Salaam port unakwenda Zambia ama eneo jingine, anaingia ndani ya mfumo wa TRA na ataweza kujua kwamba mzigo wangu sasa hivi unakatia katika eneo gani katika hii ardhi ya Tanzania. Lakini pia kwa kutumia mfumo huu ama dirisha hili moja la huduma za mlipa kodi, mlipa kodi anaweza akatengeneza control number na akalipa kodi zake akiwa nyumbani. Kimsingi ukiangalia kwamba huyu mfanya biashara anaweza akafanya huduma mbalimbali ikiwemo iwapo ametoa risiti na ile risiti ameikosea, basi anaweza kutumia hili dirisha la huduma kwa mlipa kodi na akaweza kurekebisha yale marekebisho ambayo aliyafanya wakati wa kutoa risiti. Lakini pia hili dirisha la mlipa kodi anaweza katumia raia na sio kuwa raia pia, ili kuhakikisha kwamba iwapo watakuwa na wawekezaji ambao wametoka nje ya nchi ambao sio raia wamefika hapa, basi wataweza kutumia hizi huduma na watatimiza ule wajibu wao chini ya sheria mbalimbali za kodi. Kimsingi hii Taxpayer Portal ama dirisha la mlipa kodi limewekwa kwa lengo la kuondoa yale maingiliano baina ya TRA ama ofisa ya TRA pamoja na wale wafanya biashara ama wawekezaji, na kuwaletea wepesi wawekezaji na wafanya biashara waweze kutimiza wajibu wao chini ya sheria za kodi wakiwa katika maeneo yao, na kuondosha ile haja ya kwamba kila siku mtu anakwenda TRA akarudi. Lengo ni kupunguza gharama za utendaji wa biashara na uwekezaji hapa nchini kwetu, na hii kuweka mazingira bora ya ufanyaji wa biashara hapa nchini kwetu. Kutoa taaluma ya kodi kwa jamii. Karibuni sana. Ningependa dada Oliver tueleze kuhusiana na mambo ya chuo cha kodi hichi kinafanya nini ili tuweze kupata hiyo taaluma leo kwa ufupi hapa.
Asante, naitwa Oliver Njunwa, ni afisa mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kituo changu cha kazi ni Chuo cha Kodi. Chuo cha Kodi ni sehemu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambacho kinatoa mafunzo kwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ili kuwajengea uwezo katika kutenda kazi kwa ufasaha. Vile vile, pamoja na kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa TRA, kinatoa mafunzo kwa wadau wa TRA wengine. Kwa vijana ambao wamemaliza kidato cha sita, waliomaliza kidato cha nne, wanaweza kuja kujiunga na sisi hapa. Tuko kutangaza kozi ambazo tunazitoa sana sana. Kwa wale ambao wamemaliza kidato cha sita wakati wanajisubiri matokeo, basi wanaweza wakapita hapa wakapata kozi ambazo tunazitoa. Tunatoa kozi ya stashahada ya forodha na usimamizi wa kodi, ni kwa wale ambao wamemaliza kidato cha nne. Tuna stashahada ya forodha na usimamizi wa kodi, ni kwa wale ambao wamemaliza kidato cha sita ambao hawawezi kuendelea na degree. Vile vile tuna shahada ya forodha na usimamizi wa kodi, ni kwa wale ambao wamemaliza kidato cha sita. Na sifa kwa astashahada au amemaliza kidato cha nne, amefaulu angalau masomo manne, na kati hayo manne moja iwe hesabu, nyingine iwe English. Kwa Stashahada awe amemaliza kidato cha sita, amefaulu angalau ana pass moja, lakini awe na msingi mzuri wa hesabu, awe amefaulu hesabu na English katika masomo yake ya kidato cha nne. Na kwa shahada ya forodha na usimamizi wa kodi awe amemaliza kidato cha sita na awe angalau na amefaulu masomo mawili katika ile combination. Lakini vile vile kwa wale ambao wana diploma au stashahada kutoka vyuo vingine, anaweza akaja akaendelea na shahada, ili mradi awe amesoma masomo ambayo yanaendana na masuala ya sheria, masuala ya uchumi, biashara, lakini lazima awe amefaulu hesabu na Kiingereza katika O level. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watembelee banda hili kuweza kupata maelezo kuhusu chuo cha kodi. Tunapokea maombi, dirisha la maombi limefunguliwa kwa wale wa certificate na diploma. Kwa wale wa degree tunapokea maombi kwa wale ambao wana diploma, kwa sababu wa form 6 bado hawajapata matokeo. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante dada Oliver. Pia mpenzi mtazamaji, tungependa ufahamu kidogo kuhusiana na namna gani TRA tunachukua hatua ili kudhibiti maadili ya watendaji wa TRA, kwa sababu kama tujuavyo kwamba kazi yetu kukusanya kodi ni kazi ambayo inanyemelewa nyemelewa na rushwa rushwa hivi. Ni vyema tukajua ni jitihada gani ambazo kama TRA tunazichukua ili kuhakikisha kwamba hawa wafanyakazi wa TRA wana maadili na wanaepukana na hivi vitendo vya rushwa ambavyo ni adui wa haki na adui wa maendeleo na pia inatuathiri katika makusanyo yetu. Karibu dada, ili utueleze zile njia ambazo tunazitumia kama TRA katika kupambana na kuweka maadili ya wafanyakazi. Karibu sana.
Asante.
Naam.
Mi naitwa Nsiande Muro, ni afisa maadili mkuu toka idara ya mambo ya ndani, Mamlaka ya Mapato. Kama tunavyojua kwamba tunakusanya mapato ya serikali, na katika kukusanya mapato pia kunaweza kukatokea vitendo vya uvunjifu wa maadili. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tuko hapa kwenye banda letu kwanza kutoa elimu, sababu idara hii kazi yake ni kusimamia maadili ya watumishi ndani ya Mamlaka ya Mapato, ili kwamba kodi ya serikali ikusanywe, lakini pia sisi tukikusanya kama watumishi tukiwa waadilifu pia. Kwa hiyo tunawaelimisha, tunatoa elimu, na kwa kipindi hichi tuko bandani hapa kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujua kwamba kwanza mamlaka inashughulikia maadili ya watumishi, lakini pia namna ya kutoa taarifa za uvunjifu wa maadili. Kwa hiyo tunao mfumo ambao pia kipindi hichi tutautangaza kwamba ukiwa na malalamiko ya uvunjifu wa maadili unaweza kutoa malalamiko kwa meneja wa mkoa husika, lakini pia kwa kamishna general mwenyewe, ambako kwa kamishna ukitaka kutoa unatumia anwani ya barua pepe ambayo ni maadili@tra.go.tz, au unaweza ukatumia ethics@tra.go.tz. Ukituma inaenda moja kwa moja kwa kamishna mkuu. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye website ya mamlaka ambayo kuna sehemu imeandikwa staff misconduct. Ukienda pale moja kwa moja taarifa hiyo ukiandika inaenda pia moja kwa moja kwa kamishna mkuu. Lakini pia unaweza ukapiga simu, ziko namba mbili za simu za kupiga ambayo ni 0689 12 25 15 na 0689 12 25 16. Namba zote hizi mbili ziko wazi na zinapokea malalamiko yote ya uvunjifu wa maadili. Lakini pia unaweza kumwandikia Kamishna General barua ambayo anwani yake ni 11 49 1. Unaandika moja kwa moja kwake, na malalamiko yanapokelewa na idara hii ina wajibu pia wa kuyachunguza. Pamoja na tunapokea, tunatoa elimu, lakini pia tunachunguza tuhuma za uvunjifu wa maadili zinazofanywa na watumishi wa Mamlaka ya Mapato ili hatua stahiki zipate kuchukuliwa, ili tuweze kukusanya kodi, lakini pia tuchochee ulipaji kodi wa hiari.
Tunakaribisha sana walipa kodi na raia wote kwa ujumla pamoja na wageni ambao wanakuja kutembelea katika maonyesho haya 47 ya Sabasaba hapa Dar es Salaam.
Wafike katika banda letu la TRA ambapo kimsingi TRA tumeandaa huduma muhimu sana ambazo tunaamini mlipa kodi au mfanya biashara zitaweza kumsaidia katika kurahisisha utendaji wake wa biashara. Hizo huduma zikiwemo huduma za forodha, tunatoa huduma za forodha hapa kwetu, lakini pia tuna huduma za kutoa nambari za utambulisho wa mlipa kodi. Iwapo mfanya biashara amepata tatizo la kutoa control number ndani ya mfumo, basi pia akifika hapa tutaweza kumpatia hiyo huduma. Lakini kubwa zaidi tunalo deski letu ambalo linapokea maoni, masuala mbalimbali kwa ajili ya kujibu masuala na kupokea ushauri kwa ajili ya kuboresha huduma zetu TRA. Na kimsingi tunawakaribisha sana watembee katika banda letu ili kuweza kupata mirejesho ya huduma na tuweze kuboresha huduma zetu katika Mamlaka Mapato Tanzania ili tuweze kukusanya kodi kwa maendeleo ya nchi yetu.